Ubora wa akili yako utaamua ubora wa maisha yako. Ukitaka kubadilisha maisha yako, fanya investment kwa akili yako, invest in your mind. Kuhusu maisha, we are not informed. Watu wengi hawafuatilii vitu, wanafuatilia vitu ambavyo havina relevance kwenye field yako. How current are you? How updated are you? Tumia muda wako kwenye social media, tumia muda wako na simu yako ama na nini, jifunze vitu vya maana, ongeza uwezo kwenye hicho kichwa. Watu wa Mungu, kwenye social media kuna watu wanafundisha vitu very powerful. YouTube kuna tutorials za ajabu, watu wamewekeza huko. You can learn things ambavyo vitaongeza uelewa wako kuhusu maisha na field yako ambayo unataka kuwa bora katika hiyo. Capacity yako ya kiufahamu ina limit sana performance yako. Mithali 23 mstari 23 anasema inunue kweli wala usiiuze. Buy truth. Kweli inauzwa na kweli inanunuliwa. Ukisikia kuna training sehemu, unachouliza cha kwanza ni bure au inalipiwa? Ukisikia inalipiwa, haikuhusu. Watu unserious ndo.